Naam, hujambo mwanafunzi. Karibu katika somo hili la Kiswahili la sarufi ambapo tunaendelea kujifunza kuhusu matumizi ya ki. Katika somo lililopita tulisoma kuhusu matumizi ya ki ya masharti ama kiambishi ki cha masharti. Alafu leo nataka tuendelee kuzama zaidi kuhusu matumizi mengine ya ki. Naam, nataka tuanze na kiambishi ki cha wakati. Naam, kiambishi ki cha wakati hutumika kuonyesha kwamba kitendo fulani kimekuwa kikiendelea, kitakuwa kikiendelea, ama kilikuwa kikiendelea. Ile hali ya kuendelea kutendeka kwa kitendo, hiyo tunasema ni ki ya wakati, na tutaona kwamba ni ki ya wakati endelezi, kumaanisha kwamba kitendo fulani kinaendelea kutendeka. Kwa mfano, nisitumie wakati uliopita, niseme alikuwa akisoma. Nikisema alikuwa akisoma, kwanza nimetumia kuwa. Alikuwa akisoma, kumaanisha nini? Kile kitendo cha kusoma wakati uliopita kilikuwa kikiendelea, kilikuwa kikiendelea. Kwa hivyo tutasema hiyo ni ki ya wakati endelezi ama ni kiambishi ki cha wakati endelezi. Mwalimu alikuwa akifundisha. Inamaanisha kwamba wakati uliopita hiki kitendo cha kufundisha kilikuwa kikiendelea. Mama alikuwa akipika wali. Kumaanisha nini? Hiki kitendo cha kupika wali kilikuwa kikiendelea wakati fulani uliopita. Unaweza sema hivi, mwanafunzi alikuwa akisoma wakati mvua iliponyesha. Hii inamaanisha nini? Kitendo cha kusoma kilikuwa kikiendelea wakati mvua ilipoanza kunyesha. Dereva alikuwa akisoma gazeti wakati gari lilipoanza mwendo. Kwa hivyo kitendo cha kusoma gazeti kilikuwa kikiendelea wakati hiki kitendo kingine cha gari kuanza mwendo kilipotendeka. Kwa hivyo hiyo inaitwa ki ya wakati endelezi, kwa maana ni ki ya wakati ambayo inaonyesha kwamba kitendo fulani kilikuwa kikitendeka wakati fulani, na nimekupa mfano wa wakati uliopita. Hebu tuangalie wakati ujao. Atakuwa akisoma. Hiyo ni ki ya wakati endelezi, wakati ujao. Atakuwa akisoma, atakuwa akiimba, watakuwa wakitembea. Kwa hivyo inamaanisha nini? Kwa mfano hiyo ya mwisho, watakuwa wakitembea, inamaanisha kwamba hiki kitendo cha kutembea kitakuwa kikiendelea. Si ati kitakuwa kimeshakamilika ama kitakuwa kimeisha, la. Inamaanisha kwamba kitakuwa kikiendelea. Atakuwa akisoma, atakuwa akiimba, tutakuwa tukicheza na kadhalika. Hicho tunasema ni kiambishi ki cha wakati endelezi, wakati ujao. Pia unaweza tumia ki cha wakati endelezi ama kiambishi ki cha wakati endelezi kuonyesha hali timilifu. Kwa mfano unaweza sema hivi, wanafunzi wamekuwa wakisoma kwa bidii. Wanafunzi wamekuwa wakisoma kwa bidii. Ona hiyo, inamaanisha kwamba hiki kitendo cha kusoma kwa bidii hakijaisha, bado kimekuwa kikiendelea. Ama tunaweza sema wakati mfupi uliopita ama muda fulani ambao umepita, kitendo hiki cha kusoma kimekuwa kikiendelea. Amekuwa akiimba. Hii inaonyesha hali timilifu, hali ya kuendelea, ama hicho ni kiambishi ki cha wakati kuonyesha hali timilifu, hali ya kuendelea. Na kwa hivyo ukiangalia inadhihirika wazi kwamba kiambishi ki cha wakati huwa kinaonyesha wakati ambapo kitendo kinatendeka, na tumeona kuna hicho kiambishi ki cha wakati ambacho kinaonyesha kwamba kitendo kinaendelea kutendeka. Amekuwa akisoma, alikuwa akisoma, atakuwa akisoma, kuonyesha kuendelea kutendeka. Kwa hivyo hakijakamilika, kuendelea kutendeka kwa kitendo, tunasema hicho ni kiambishi ki cha wakati endelezi. Bado tukiwa katika ki cha wakati ama kiambishi ki cha wakati, kuna hiki kiambishi ki cha wakati ambacho huonyesha vitendo sambamba. Nikisema sambamba namaanisha vitendo vinatendeka kwa wakati mmoja. Mfano, anaimba akiomba. Kwa hivyo hivi ni vitendo viwili ambavyo vinatendeka kwa wakati mmoja. Kwa hivyo hicho pia ni kiambishi ki cha wakati, lakini wakati gani? Wakati wa kuonyesha vitendo sambamba, ama kuonyesha kwamba vitendo vinatendeka kwa wakati mmoja. Hiyo itaitwa ki ya wakati kuonyesha vitendo sambamba. Anaomba akiimba, anatembea akiimba. Kumaanisha kutembea na kuimba, hayo ni mambo ambayo yanatendeka kwa wakati mmoja. Tunasema hicho ni kiambishi ki cha wakati. Kwa hivyo mwanafunzi, tumeona kiambishi ki cha wakati kinaweza tumika kuonyesha hali ya kuendelea kutendeka kwa kitendo, ama pia kiambishi ki cha wakati kinaweza tumika kuonyesha vitendo kutendeka kwa wakati mmoja. Natumai sasa umeelewa matumizi ya kiambishi ki cha wakati. Enda ufanye utafiti zaidi, jaribu kujifunza sentensi mbalimbali ambazo zinaonyesha matumizi ya ki ya wakati ama kiambishi ki cha wakati, hali ya kuendelea, vitendo sambamba, na bila shaka mwanafunzi utakuwa umeibuka mwanafunzi bora ambaye anaelewa matumizi ya kiambishi ki cha wakati.
Asante sana mwanafunzi, tukutane katika kipindi kijacho. Kwa heri.